Sababu nyingi sana za kusambaratika familia, lakini labda mimi nigusie moja tu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wasaa sabila, kwamba msikurubie uzinifu. Sasa familia nyingi zinaanza vizuri maisha, lakini hatimaye mmoja anakwenda kinyume na maadili, anaingia kwenye uzinifu. Akishaingia kwenye uzinifu, tayari mpasuko mkubwa unaingia, kwa sababu tayari pale tayari wamemwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Na jambo letu toka tulipolianza tumemtanguliza Allah subhanahu wa ta'ala, tumesema mahusiano haya ya mke na mume ambao ndio tayari wahimili wakuu wa familia ambayo tunaizungumzia vipindi vyote hivi. Sasa mmoja katoka nje katika uzinifu, lile jambo ambalo lilimpelekea yeye apate mwenza, katoka nje kenda kutafuta mwenza mwingine, lakini wa haramu,
na pengine wakafumana meseji kwenye simu.
Ndio hayo inayotokea mara nyingi. Simu hizi watu wanazungumza, wanapanga taratibu zao, lakini unakuta mmoja anaweza kuwa na muda fulani hapatikani, simu ya mwenza haichukui, kila mtu anakatazia simu. Lakini ukifuatilia hasa tatizo kubwa sana, uwezi ukakuta kule labda wanagombana, alikuwa anasalimiana na mjomba wake, sijui na shangazi na nani, utakuta chanzo kikuu kwamba alikuwa anachati, anayechati naye ni nani?
Kimada.
Ni mtu mwingine hawara. Kwa hiyo utakuta katika sababu ziko nyingi, lakini hiyo ya uzinifu ni namba moja katika familia nyingi sana. Unaacha mambo ambayo Allah amekupangia, unakwenda kutafuta vingine. Yule wa mwanzo ulimchukua vizuri sana, ukampa sifa zote, lakini hatimaye baadaye, kwa sababu kaingia ndani, hakufai, unatoka nje.